Wakati hamumwelewi Mungu na hamjui asili yake, mioyo yenu haiwezi kamwe kufunguka, kufungukia Mungu. Mara utakapomwelewa Mungu wako, utaelewa kilicho moyoni mwake na kufurahia kilicho ndani yake kwa imani na usikivu wako wote. Unapofurahia kile kilicho ndani ya moyo wa Mungu, kidogo kidogo, siku baada ya siku, unapofurahia kile kilicho ndani ya moyo wa Mungu, moyo wako utakuwa wazi kwake. Moyo wako unapokuwa wazi kweli, moyo wako unapokuwa wazi kweli, utaiona dharau, utaiona aibu ya maombi yako ya kupita kiasi na yenye ubinafsi. Moyo wako unapokuwa wazi kweli, moyo wako unapokuwa wazi kweli, utaona dunia isiyo na mwisho moyoni mwa Mungu na kuwa katika ulimwengu wa maajabu yasiyosimuliwa. Hakuna giza, mabaya au uongo unapofungua moyo wako kwa Mungu. Ni ukweli tu, imani tu, mwanga tu, haki kote unapofungua moyo wako kwa Mungu. Yeye ni upendo, yeye anajali, ana huruma isiyo na mwisho. Maishani mwako unahisi furaha unapofungua moyo wako kwa Mungu. Hekima na nguvu zake zinajaza ulimwengu huu, vile vile mamlaka na upendo wake. Unaweza kuona kile Mungu anachona alicho, kinachomletea furaha na kinachomletea matatizo, kinachomletea huzuni na hasira, vyote viko wazi kwa wote kuona. Unapoufungua moyo wako kwa Mungu na kumwalika aingie ndani.
Tangu uhusiano wa kwanza wa Mungu na mwanadamu, amekuwa akifichua kwao kili chake na vile alivyo na alicho nacho, bila kukoma kila wakati. Kama watu katika enzi wanaweza kuona au kuelewa, Mungu zungumuza na kufanya kazi ili kuonyesha tabia yake, lakini havijawahi kufunikwa wala kufichwa kamwe, vimeachiliwa bila kusita. Kini na tabia ya Mungu, nafsi yake na miliki yake vinafichuliwa anapofanya kazi na kushirikiana na mwanadamu. Mungu anatumaini mwanadamu Kumwelewa, ajue kini chake na tabia ambavyo hataki vichukuliwe kama siri za milele, wala hataki mwanadamu amwone yeye kama kitendawili ambacho hakiwezi kutatuliwa.
Havijawahi kufunikwa wala kufichwa kamwe, vimeachiliwa bila kusita. Kini na tabia ya Mungu, nafsi yake na miliki yake, inafichuliwa anapofanya kazi na kushirikiana na mwanadamu.
Ni wakati tu binadamu amemjua Mungu, ndipo anaweza kujua njia kuendelea, kustahili kuongozwa na Mungu. Ataishi chini ya mamlaka yake na kuishi katika mwanga na baraka zake.
Havijawahi kufunikwa wala kufichwa kamwe, vimeachiliwa bila kusita. Kini na tabia ya Mungu, nafsi yake na miliki yake. Havijawahi kufunikwa wala kufichwa kamwe, vimeachiliwa bila kusita. Kini na tabia ya Mungu, nafsi yake na miliki yake. Inafichuliwa anapofanya kazi na kushirikiana na mwanadamu.
Maombi ni njia moja ya mwanadamu kushirikiana na Mungu, kuita Roho wake na kuguswa na Mungu. Kadiri unavyoomba zaidi ndivyo utakavyoguswa zaidi. Kuangaziwa na kuwa mwenye akili thabiti. Watu kama hao wanaweza kufanywa kamili hivi karibuni. Kadiri unavyoomba zaidi ndivyo utakavyoguswa zaidi. Kuangaziwa na kuwa mwenye akili thabiti. Watu kama hao wanaweza kufanywa kamili hivi karibuni. Hivyo wale wasioomba ni waliokufa bila roho. Hawawezi kuguswa na Mungu, hawawezi kufuata kazi ya Mungu. Watu wasioomba wanapoteza maisha ya kawaida ya kiroho, wamevunja uhusiano na Mungu, hata wakubali. Watu wasioomba wanapoteza maisha ya kawaida ya kiroho, wamevunja uhusiano na Mungu, hata wakubali. Kadiri unavyoomba zaidi ndivyo utakavyoguswa zaidi. Kuangaziwa na kuwa mwenye akili thabiti. Watu kama hao wanaweza kufanywa kamili hivi karibuni. Kadiri unavyoomba zaidi ndivyo Utakavyoguswa zaidi. Kuangaziwa na kuwa mwenye akili thabiti. Watu kama hao wanaweza kufanywa kamili hivi karibuni. Watu kama hao wanaweza kufanywa kamili hivi karibuni. Watu kama hao wanaweza kufanywa kamili hivi karibuni.
Usimamizi wa Mungu ni ili kuwapata binadamu wanaomwabudu na kumtii yeye. Ingawa wamepotoshwa na shetani, hawamwiti Baba tena. Wanajua ubaya wa shetani, hivyo wanamkataa, wala kuja mbele ya Mungu, wala kubali adabu na hukumu. Hey. Wanajua kile kilicho kibaya na kile ambacho ni kitakatifu, na wanajua ukuu wa Mungu na uovu wa shetani. Jamii kama hii ya binadamu haitafanyia shetani kazi wala kumwabudu tena, kwa sababu hawa ni watu ambao kwa kweli wametwaliwa na Mungu. Ndiyo sababu Mungu asimamia mwanadamu. Katika usimamizi wa Mungu wa wakati huu, mwanadamu ni lengo la upotovu wa shetani. Yeye ni kasidi cha wokovu wa Mungu, na kile ambacho Mungu na shetani wanapigania. Wakati wa kazi ya Mungu wanampata tena mwanadamu hatua kwa hatua kutoka shetani. Kisha mwanadamu anakuwa karibu zaidi na Mungu. Hey.
Wanajua kile kilicho kibaya na kile ambacho ni kitakatifu, na wanajua ukuu wa Mungu na uovu wa Shetani. Jamii kama hii ya binadamu haitafanyia Shetani kazi wala kumwabudu tena, kwa sababu hawa ni watu ambao kwa kweli wametwaliwa na Mungu. Ndiyo sababu Mungu asimamia mwanadamu. Wanajua kile kilicho kibaya na kile ambacho ni kitakatifu, na wanajua ukuu wa Mungu na uovu wa Shetani. Jamii kama hii ya
Anatazama chini juu ya vitu vyote kutoka juu, na anatawala vitu vyote kutoka juu. Wakati huo huo, Mungu ametuma wokovu wake juu ya dunia. Mungu anaangalia kutoka mahali pake pasiri kila wakati, kila hatua ya mwanadamu, kila kitu anachosema na kufanya. Mungu anamjua mwanadamu kama kiganja cha mkono wake. Mahali pasiri ni makao ya Mungu, anga ndicho kitanda Mungu akilaliacho. Nguvu ya shetani haiwezi kumfikia Mungu, kwani yeye amejawa na utukufu, haki na hukumu. Mungu amekanyaga vitu vyote na miguu yake. Yeye ananyosha mtazamo wake juu ya ulimwengu. Na Mungu ametembea kati ya wanadamu, ameonja utamu na uchungu, ladha zote za dunia ya mwanadamu. Lakini wanadamu kamwe hawakumtambua Mungu kweli, wala hawakumwona Mungu alipokuwa akitembea ughaibuni, kwa sababu Mungu alikuwa kimya na hakufanya matendo yasiyo ya kawaida. Hivyo hakuna aliyemwona kweli. Vitu haviko vilivyokuwa awali. Mungu anaenda kufanya vitu ambavyo katika enzi zote ulimwengu haujawahi kuona. Mungu anaenda kunena maneno ambayo katika enzi zote wanadamu hawajawahi kusikia, kwa sababu yeye anawataka binadamu wote waje kumjua Mungu katika mwili. Mungu huonyesha tabia yake ya haki kupitia mbinu na kanuni za kipekee. Haidhibitiwi na watu, matukio au vitu, na hakuna awezaye kubadili dhana au mawazo yake au kumshawishi ajaribu njia tofauti. Ndiyo asili ya kipekee ya tabia ya haki ya Muumba, tabia yake ya haki, tabia yake ya haki. Mungu huhukumu matendo na mawazo yote ya viumbe kwa tabia yake ya haki, na kulingana na hili hutoa ghadhabu au kupeana rehema. Na Hakuna awezaye kubadili rehema au ghadhabu yake, na ni kini chake tukiwezacho kuamua njia hii. Hii ndiyo asili ya kipekee ya tabia ya haki ya Muumba, tabia yake ya haki, tabia yake ya haki. Tabia ya haki ya Mungu takatifu na ya kipekee, hakuna awezaye kiuka au kushuku hili. Hakuna awezaye kuimiliki kiumbwacho au kisichoumbwa. Ghadhabu ya Mungu ni takatifu, haiwezi kukosewa. Rehema yake pia yabeba asili hii. Hii ndiyo asili ya kipekee ya tabia ya haki ya Muumba, tabia yake ya haki, tabia yake ya haki. Hakuna mbadala wa Mungu katika matendo yake, kiumbwacho au kisichoumbwa, wala hawezi kuharibu Sodoma au kuokoa Ninawi kama alivyofanya Mungu. Hii ndiyo asili ya kipekee ya tabia ya haki ya Muumba, tabia yake ya haki, tabia yake ya haki, tabia yake ya haki. Mungu ana mpango wa usimamizi wa miaka 6,000 uliogawanywa katika hatua tatu, kila moja inaitwa enzi. Kwanza ni enzi ya sheria, kisha enzi ya neema, na enzi ya ufalme ni awamu ya mwisho. Ingawa kazi ya Mungu ni tofauti katika kila moja, yote inalingana na kile ambacho binadamu anahitaji, ama hasa inalingana na ujanja ambao shetani anatumia anapopigana na yeye. Kusudi la kazi ya Mungu ni kumshinda shetani, kufunua hekima ya Mungu na ukuu, na kufichua ujanja wote wa shetani, hivyo kumwokoa mwanadamu kutoka kwa utawala wake, hivyo kumwokoa mwanadamu kutoka kwa utawala wake. Ni ili kufunua hekima ya Mungu na ukuu, na kufichua upotovu mbaya wa shetani, kufunza viumbe kutofautisha mema na mabaya, na kumjua mtawala wa vitu vyote ni Mungu mwenyewe. Kuona wazi kuwa shetani ni adui wa mwanadamu, kuwa ni yule mwovu mhalifu, ili Mwanadamu aweze kutofautisha mema na maovu, ukweli na uongo, utakatifu na uchafu na makuu kutoka kwa ya chini. Kusudi la kazi ya Mungu ni kumshinda Shetani, kufunua hekima ya Mungu na ukuu na kufichua ujanja wote wa Shetani, hivyo kumwokoa mwanadamu kutoka kwa utawala wake, hivyo kumwokoa mwanadamu kutoka kwa utawala wake, kumfanya binadamu pumbavu kuwa na ushuhuda kwake. Sio Mungu ndiye alileta upotovu wa mwanadamu, na ni Mungu mwenyewe pekee, Bwana wa uumbaji, anayeweza kuweka vitu vya kufurahia na kumletea mwanadamu wokovu. Hii ili waweze kujua kuwa Mungu ni mtawala wa vitu vyote, kuwa Shetani ni uumbaji wake ambaye baadaye alichagua kugeuka. Mpango wa Mungu wa miaka 6,000 wa usimamizi umegawanywa katika hatua tatu ili yafuatayo yaweze kufikiwa: kuruhusu viumbe wake kuwa mashahidi wake, kujua mapenzi yake na kuona kuwa kweli ni yeye. Kusudi la kazi ya Mungu ni kumshinda Shetani, kufunua hekima ya Mungu na ukuu na kufichua ujanja wote wa Shetani, hivyo kumwokoa mwanadamu kutoka kwa utawala wake, hivyo kumwokoa mwanadamu kutoka kwa utawala wake.
Kama washiriki wa jamii ya wanadamu, kama wafuasi wa Kristo wa dhati, ni wajibu wetu, ni jukumu letu kutoa akili zetu na mili yetu kwa kutimiza agizo la Mungu. Kwa maana asili yetu yote ilitoka kwa Mungu, na twaishi kwa ajili ya ukuu wake. Kwa maana asili yetu yote ilitoka kwa Mungu, na twaishi kwa ajili ya ukuu wake. Ikiwa akili na mili yetu haiko kwa ajili ya agizo la Mungu au njia ya mwanadamu ya haki, roho zetu hazitastahili walokufa kishahidi kwa ajili ya agizo la Mungu. Zaidi haistahili kwa Mungu anayetupa kila kitu. Kwa maana asili yetu yote ilitoka kwa Mungu, na twaishi kwa ajili ya ukuu wake. Kwa maana asili yetu yote ilitoka kwa Mungu, na twaishi kwa ajili ya ukuu Kwa ajili ya ukuu wake, kwa maana asili yetu yote ilitoka kwa Mungu, na twaishi kwa ajili ya ukuu wake.
Pendo ni hisia safi, safi bila dosari. Tumie moyo, tumie moyo, kupenda, kuhisi, kutunza. Upendo hauna masharti, vizuizi au kujitenga. Tumia moyo, tumia moyo, kupenda, kuhisi, kutunza. Ukipenda hudanganyi, hulalamiki, hugeuki, hutazami kupata kitu cha malipo. Ukipenda utajitolea, ukubali tabu, kuwa kimoja na Mungu katika mapatano. Pendo hauna shauku, ujanja wala uongo. Tumia moyo, tumia moyo, kupenda, kuhisi, kutunza. Upendo haujitengi, upendo hauna dosari. Tumia moyo, tumia moyo, kupenda, kuhisi, kutunza. Ukipenda hudanganyi, hulalamiki, hugeuki, hutazami kupata kitu cha malipo. Ukipenda utajitolea, ukubali tabu, kuwa kimoja na Mungu katika mapatano. Utatoa familia, ujana wako na siku za usoni, utoe ndoa yako kwa Mungu, toa vyote kwake. Utatoa familia, ujana na siku za usoni, utoe ndoa yako kwa Mungu, toa vyote kwake. Ama upendo wako si upendo kabisa, bali uongo, usaliti kwa Mungu. Upendo ni hisia safi, safi bila dosari. Tumie moyo, tumia moyo, kupenda, kuhisi, kutunza. Upendo hauna masharti, vizuizi au kujitenga. Tumia moyo, tumia moyo, kupenda, kuhisi, kutunza. Ah, ah.
Kupitia neno la Mungu la utendaji, unyonge wa mwanadamu na uasi yanahukumiwa na kufichuliwa. Kisha wanadamu wanapokea wanachohitaji, wanaona kuwa Mungu amekuja katika ulimwengu wa binadamu. Kazi ya Mungu wa utendaji na nia ya kumuokoa kila moja kutoka kwa ushawishi wa shetani, kuwaokoa kutoka kwa uchafu na kwa tabia yao iliyopotoshwa na shetani.
Kupatwa na Mungu kunamaanisha kufuata mfano wake kama mfano kamili wa mwanadamu. Mfuate Mungu wa matendo, ishi binadamu wa kawaida. Fuata maneno yake na mahitaji, fuata kile anachosema kabisa, na ufanikishe kile anachotaka, kisha utapatwa na Mungu.
Mungu alichukua mwili akiruhusu watu kuona matendo yake. Roho wake alichukua mwili ili mwanadamu amguse Mungu, ili watu wamtazame Mungu na kuja kumjua. Kwa njia hii ya matendo pekee ndiyo Mungu wafanya watu kuwa wakamilifu, wale wanaoweza kuishi maisha yao kulingana na yeye na kufuata moyo wake, ni wale wanaopatwa na Mungu.
Kupatwa na Mungu kunamaanisha kufuata mfano wake kama mfano kamili wa mwanadamu. Mfuate Mungu wa matendo, ishi binadamu wa kawaida. Fuata maneno yake na mahitaji, fuata kile anachosema kabisa, na ufanikishe kile anachotaka, kisha utapatwa na Mungu.
Kama Mungu angenena tu mbinguni na asije chini duniani, watu wangewezaje kumjua yeye? Na maneno matupu tu kuonyesha kazi yake, na siyo maneno yake kama ukweli. Mungu anakuja kama mfano ili mwanadamu amwone na kumgusa, amwone na kupatwa na yeye.
Kupatwa na Mungu kunamaanisha kufuata mfano wake kama mfano kamili wa mwanadamu. Mfuate Mungu wa matendo, ishi binadamu wa kawaida. Fuata maneno yake na mahitaji, fuata kile anachosema kabisa, na ufanikishe kile anachotaka, kisha utapatwa na Mungu.
Mungu aliumba vitu vyote, na hivyo yeye hufanya viumbe vyote Kuja chini ya amri yake na kutii utawala wake. Anaamuru vitu vyote akividhibiti katika mikono yake. Vitu hai, milima, mito na mwanadamu, lazima vyote vije chini ya amri yake. Vitu angani na duniani lazima vyote vije chini ya utawala wake. Vyote lazima vitii bila uchaguzi wowote. Hii ni amri ya Mungu na mamlaka yake. Mungu aliumba vitu vyote, na hivyo yeye hufanya viumbe vyote kuja chini ya amri yake na kutii utawala wake. Kila kitu kinaamuriwa na Mungu, anaamuru na kuvipanga vitu vyote, kila kuainishwa kulingana na aina na kwa mapenzi ya Mungu kupewa nafasi yake. Vitu angani na duniani lazima vyote vije chini ya utawala wake. Vyote lazima vitii bila uchaguzi wowote. Hii ni amri ya Mungu na mamlaka yake. Haijalishi kitu ni kikubwa vipi, hakitaweza kamwe kumzidi. Vyote vinamtumikia Mungu, hakuna binadamu wanaodhubutu kupinga au kufanya madai kwa Mungu. Mwanadamu kiumbe wa Mungu, lazima pia aendeleze wajibu wake, awe Bwana au mtawala wa vitu vyote. Hata hadhi yake iwe ya juu vipi, mtu mdogo chini ya utawala wa Mungu atabaki kuwa mwanadamu asiye na maana. Kiumbe wa Mungu kamwe atakuwa juu ya Mungu.
Kwa kuwa Mungu alimuumba mwanadamu atamuongoza. Kwa kuwa anamuokoa mwanadamu, atamuokoa na kumpata kabisa. Kwa kuwa anamuongoza mwanadamu, atamfikisha katika hatima sahihi. Kwa kuwa alimuumba mwanadamu na anamsimamia. Ni lazima wajibikie matarajio na jala ya mwanadamu. Hii ndiyo kazi inayofanywa na Muumba, ingawa kazi ya ushindi inafanikishwa ikiondoa matarajio ya jamii ya wanadamu. Mwishowe mwanadamu bado ataletwa katika hatima sahihi ambayo Mungu
Kwa sababu ni Mungu anayemfanyia mwanadamu kazi. Mwanadamu ana hatima, na hatima yake hivyo inahakikishwa. Hatima yake inahakikishwa. Yale ambayo mwanadamu fuatilia na kutamani ni matarajio aliyonayo. Anapofuata tamaa badhirifu za kimwili badala ya hatima, hatima inayotazamiwa na mwanadamu. Yale ambayo Mungu amemwandalia mwanadamu kwa upande mwingine ni baraka na ahadi zinazomngoja atakapotakaswa, ambayo Mungu alimwandalia baada ya kuiumba dunia. Hizo baraka na ahadi hazichafuliwi na fikira ya mwanadamu na mawazo au chaguo lake au mwili. Hatima haijaandaliwa kwa mtu mahususi, mtu mahususi, lakini ni mahali pa mapumziko kwa kila mwanadamu. Hii ndiyo hatima inayofaa, hatima inayofaa kwa mwanadamu.
Wakati wa kupata mwili kwa Mungu duniani, anafanya kazi yake miongoni mwa wanadamu. Kazi hii yote ina kusudi moja, kumshinda Ibilisi Shetani. Atamshinda Shetani kwa kumshinda mwanadamu, pia kupitia kukufanya mkamilifu. Unapokuwa na ushuhuda mkubwa sana, hii pia itakuwa ishara ya kushindwa kwa Shetani. Mungu anapata mwili kumshinda Shetani na kuokoa wanadamu wote, ili Shetani aweze kushindwa. Mwanadamu kwanza anashindwa, kisha anakamilishwa. Uo, oh, uo.
Kumshinda Shetani. Mungu anamwokoa mwanadamu toka mateso. Haijalishi kama hii kazi inafanyika Uchina au kote ulimwenguni, yote ni kwa ajili ya kumshinda Shetani na kumwokoa mwanadamu aweze kuingia katika mapumziko. Yote ni kwa ajili ya kumshinda Shetani. Mungu anapata mwili kumshinda Shetani, kuokoa wanadamu wote. Kupata mwili kwa Mungu katika mwili wa kawaida ni hasa kwa ajili ya kumshinda Shetani. Kazi ya Mungu huyu wa mwili ni kuwaokoa wanaompenda Mungu chini ya mbingu. Ni kwa sababu ya kuwashinda binadamu wote, na pia ni kwa sababu ya kumshinda Shetani. Oh, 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 oh. Kiini cha kazi yote ya Mungu ni kumshinda Shetani kwa ajili ya wokovu wa mwanadamu. Mungu anapata mwili kumshinda Shetani na kuokoa wanadamu wote. Mungu anapata mwili kumshinda Shetani na kuokoa wanadamu wote, kuokoa wanadamu wote, anawaokoa wanadamu wote, kuokoa wanadamu wote, anaokoa wanadamu wote. Uo, oh, uo, oh, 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 oh.
Mnyenyekevu na uliyejificha, waambatana na watu katika matatizo yao, ukiwapa njia ya uzima wa milele. Unawapenda binadamu kama mwili wako mwenyewe, na wastahili upendo wao. Afadhali uteseke mwenyewe ili umwezeshe mwanadamu apate faida, na wanyesha uzima juu yao. Moyo wako unapendeza kweli, wewe ni mwenye haki sana na wastahili sifa ya mwanadamu. Maneno yako yanitwaa, hukumu yako yanitakasa. Wewe pekee waweza niokoa, wanipogoa na kunishughulikia, kunijaribu na kuniboresha. Wewe tu waweza kunikamilisha. Wewe tu. Upendo wako wanibeba kupitia njia ya dhiki, na ninaonja utamu. Ukifahamu mwanadamu ni mnyonge, wewe waweza kuwaelewa. Mwanadamu angewezaje kukusahau wewe? Unaishi na watu na kuwaongoza binafsi. Binafsi.
Kitu cha kutegemea. Wateseka kwanza ukiwa mfano kamili, na upendo wako ukatia mwanadamu. Maneno yako yanitwaa, hukumu yako yanitakasa. Wewe pekee waweza niokoa, wanikokoa na kunishughulikia, kunijaribu na kuniboresha. Wewe tu waweza kunikamilisha. Upendo wako ni wa thamani na wapendeza sana. Umeacha hisia zako za kweli kati ya mwanadamu. Kama ningekuamini lakini nisikupe moyo wangu wote, ningeishi maisha yangu nikijuta. Ikiwa ningekuamini lakini nisiwe mwaminifu, basi ningekuwaje mwanadamu? Maneno yako yanitwaa, hukumu yako yanitakasa. Wewe pekee waweza niokoa, wanikokoa na kunishughulikia, kunijaribu na kuniboresha. Wewe tu waweza kunikamilisha. Upendo wako ni wa thamani na wapendeza sana. Umeacha hisia zako za kweli kati ya mwanadamu. Wewe tu waweza kuniokoa, ni wewe tu unayeweza kunikamilisha.
Mpendwa Mwenyezi Mungu, ni wewe ndiye unayenipenda. Ulininua kutoka kwa rundo la kinyesi hadi kwa mazoezi ya ufalme. Maneno yako yamenitakasa, yakanifanya nianze kuishi maisha ya furaha. Moyoni mwangu nahisi kwa kweli ni upendo wako mkuu. Mpendwa Mwenyezi Mungu, maneno yako yote ni ukweli, unastahili upendo wa binadamu. E Mungu, ukipuuza uasi wangu wa zamani, unanijali na kufanya kazi kuniokoa. Unaniongoza katika njia ya kweli, ukitazama kila wakati katika upande wangu. Natarajia tu nitakuwa na kuwa mtu mpya.
Mungu, nitafuatilia kukupenda wewe, mwaminifu katika wajibu, ili kukufurahisha wewe. Ee Mwenyezi Mungu, maneno yako yamenitakasa, neema yako ya wokovu sitasahau kamwe. Nitakupenda wewe maisha yangu yote, nikiuridhisha moyo wako. Uliacha mengi sana ili kuniokoa, na sitakukosea wewe kamwe. Mpendwa Mwenyezi Mungu, nitakupenda wewe maisha yangu yote, mwaminifu katika wajibu, katika wajibu. Mpendwa Mwenyezi Mungu, nitakupenda wewe maisha yangu yote, mwaminifu katika wajibu, katika wajibu.